Wito wangu kwa taifa ni wakati huu ambapo watoto wanaelekea kurudi shule, tutawaombea na pia tungeuliza madereva wakuwe na umuhimu na wakuwe makini sana wanapoendesha zile gari, tukue na usalama barabarani.
Kanisa letu la AIPCA tunaombea serikali kupitia kwa viongozi wetu, hata wale ambao walikuwa mahali pale. Ile serikali iko ndio tunaunga mkono. Kwa hivyo jukumu letu kama kanisa ni kuombea serikali. Wakati mwingine tunaona kuna corruption na kuna mambo ambayo inaendelea ambayo si sawa. Sisi kama kanisa letu la AIPCA, jukumu moja letu ni kusimama na serikali na kuwaombea na kutangaza ya kwamba vile ambavyo wanafanya ni vibaya. Kwa hivyo kuna mambo mengi ambayo tunaona inaendelea si sawa. Kwa hivyo tunawaambia kwamba msipitie hapa, kwa maana kanisa hili la AIPCA wao ndio walipigania uhuru. Tunajua kwamba 1952 kanisa lilifungwa kwa sababu lilikuwa likipiga msungu. Kwa hivyo hata saa hii ule ubaya ambao unaweza kuwa unaendelea, corruption yoyote, we don't support it kama kanisa letu la AIPCA. And that is why tunaombea viongozi wote kuanzia yule mkubwa mpaka ule mdogo. La pili, vile ambavyo ningeambia watu, kama sasa tumebarikiwa na mvua, ni watu wajitume. Wale ambao wanaenda wako na shamba waende wakapande mbegu, kwa maana Mungu ametupatia mvua mwaka huu. Kwa hivyo ni lazima zote tujitume, tuende tufanye kazi na mikono yetu, tusigojee tupewe ama chakula ama yale mambo mengine.